Yaani in short mimi ni mzuri. Unaona mtindi huo? Eh, kama unavyouona. Kwanza hapa ulipo hujavaa sidiria.
Sasa mbona wenzao wamelala wewe hujalala?
Mke wangu. Hiyo si love bite hiyo.
Mbona kama hivyo mume wangu?
Ehe. Wapi saizi?
Kwa hiyo nataka siku hizi mimi nakuaga mara mbili mbili. Si naenda kwenye shughuli?
Kwa hiyo mke wangu, kwenye shughuli siku hizi unaenda.
Hebu nipishe bwana.
Hebu subiri kwanza. Nisikilize. Unaenda kwenye shughuli ndio mavazi haya? Si ndio? Eh? Oya nisikilize. Mimi Doko ujue. AKA Kipalaingwe, AKA Ngumbe la Nyani, AKA Makumazan. Oya wi, wenye vipala tuchekeshi hata siku moja. Yaani mke wangu mimi hata kama na usela kiasi gani, hata kama muuni kiasi gani, lakini jua hakuna mwanaume ambaye anapenda mke wake afanye vitu vya ovyo. Hivyo hayo mavazi na kuomba turudi nyumbani.
Hebu nyamaza. Kwa hiyo mume wangu, unataka mimi ninapoenda kwenye sherehe nivae nguo za aina gani? Nivae nguo gani ambayo nitapendeza au nivae mashati yako?
Hebu niache bwana.
Hebu niache niondoke.
Wewe nitakubabua sasa hivi hapo ulale chini. Twende nyumbani ukabadilishe nguo.
Niache bwana.
Ushachangamka hapa jamani. Mambo yashachangamka hapa barabarani. Jamani, jamani, jamani. Hapa barabarani jamani, msinifanye hivyo. Mbona mnakuja?
Unamkera geti.
Basi. Jamani sikilizeni jamani, kama ndio ishi kumwambia tu kabadilishe nguo.
Mwache aende kwenye shughuli.
Nimemruhusu. Nimemruhusu. Barabarani jamani hapa mimi nimemruhusu jamani. Wakuu, wakulungwa, wakunyumba. Mke wangu, shika mkoba. Unarudi saa ngapi?
Sitochelewa. Saa 10 nitakuwa nimerudi.
Unaniahidi? Wasalimie.
Sawa.
Sasa kama ndo mambo yenyewe siku hizi ukiongea kitu chochote tu nyoko nyoko nyoko.
Oh,
Oh,
majirani. Oh, yes. Woo, ya moto, ya moto, ya moto. Ah. Woo. Ah.
Yaani tumechelewa ujue.
Kama wangu uko njiani.
Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja. Udugu. Mwenye shughuli anapiga simu.
Mwambie tuko njiani.
Eh, shoga yangu.
Udugu, nipo njiani udugu. Sasa hivi hapo tunafika. Mtoto kameza shoka.
Da, pole sana ndugu yangu.
Ah, sasa wewe pole bila hela vipi bwana eh? Eh? Pole sana huku unampa mtu 10,000 bwana, pole sana.
10,000 kwa hali hii.
Eh, sasa pole bila hela. Haya pole, mtu unamwambia pole eh? Hata 10,000 hapa pole ndugu yangu eh? 5,000 hapa pole ndugu yangu. Sasa pole pole bila hela, hii pole gani?
Haya bwana. Ehe. Nini shida yani upo katika hali hiyo kwanza? Hebu nielezee kidogo niweze kufahamu ili niweze kuchanganua akili yangu.
Halo. Udugu. Udugu.
Nini tena?
Kama ulivyosikia shoga yangu. Eti mtoto kameza shoka, wapo naye hospitali. Mimi naona bahari ishaingia ruba shoga yangu. Shughuli tena hamna. Hapa kilichobaki ni mimi na wewe kujikusanya turudi tena nyumbani.
Mambo ya Kiswahili siyapendi. Yaani sipendi Uswahili kama nini? Yaani shughuli zako za Kiswahili zina babaifu, zina babaifu, zina dosari. Hakuna shughuli yako hata siku moja ikanyoka.
Jamani, mimi tena ndo nina dosari. Mwenye mtoto kashasema mtoto wake yupo naye hospitali. Mimi nifanyaje? Niweke shughuli mimi au? Shughuli hamna.
Tuondoke bwana huko.
Haya twende.
Sema kijaribika kitu.
Nini tena?
Sasa hapa udugu wangu, twende kwa mabwana zetu.
Yaani wewe acha tu. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Huyu bwana Pengo huyu anajikuta yeye mjanja, si ndio? Eh? Anajikuta yeye masepetu, anajikuta yeye Arnold Schwarzenegger, si ndio? Mimi namuelezea tu kistaarabu tu, bwana ndugu yangu, mimi na matatizo eh, naomba unisaidie kadawa vizuri, nisaidie eh? Sasa akanipa dawa yake, akasema hii dawa ni kiboko ya mashetani.
Unajikuta mtakatifu eh? Yaani sasa hivi unakataa kwenda ili niende kwa bwana wangu, mume wangu haja kuulizia useme siri nini? Oya, tunaenda wote.
Mimi sio kwamba nimepoa hivyo kwamba sitaki. Mimi mwenyewe hapa nina nini yangu ile. Lile danga langu. Ex wangu wa zamani. Nimemiss kinoma yani. Kwa hapa hii ndio fursa. Naenda huko, nakaa naye, na enjoy naye. Lile zee nitalikuta baadaye.
Basi tena nenda kachangamsha damu zichangamka. Si unajua sisi wenzako tuna vijana, muda wote damu zinachemka, kutana kwenye shosho kweli. Tupigiane simu.
Usijali.
Ola hapo uwai.
Siwahi.
Pengo, ni kwa nini umempatia upupu mwenzio? Unamdanganya kwamba ile ni dawa eh? Haujui kwamba ile pale itampatia madhara.
Wewe hujui tu. Na ubaki hivyo hivyo usijue, maana ukijua utasumbua. Nilichokifanya mimi nimelipiza kisasi.
Kisasi? Kisasi gani hicho?
Haujui? Mahusiano yangu yamekuwa na changamoto sana. Nilijaribu kumfuata Baba Yaga aweze kunisaidia. Ndugu yangu bwana, ni bwana matatizo makubwa sana. Mimi mwenzako sifurahii mapenzi yangu. Kila mwanamke nayempata sidumu naye kwenye mahusiano.
Acha bwana, yaani wewe hudumu kabisa kwenye mahusiano.
Yaani mimi sidumu kabisa kwenye mahusiano.
We unajua raha ya mahusiano, mimi mwenzio nadumu, naweza nikaingia kwenye mahusiano asubuhi, mchana nikatoka. Yaani mimi mahusiano yangu yanadumu, wewe sometimes anachukua hata masaa mawili matatu. Kwa hiyo inaelekea mahusiano yako hata sekunde hachukui, mshachana au ina imekaje?
Yaani bora hata wewe kidogo, yani unadumu dakika 5, saa. Mimi hata sekunde, hata kidonchu sidumu kwenye mahusiano yangu.
We haya lamba la yaka da yana mana chada pada pada jada pada pada. Yaani wewe haudumu kabisa kwenye mahusiano yako, yaani hata robo.
Changamoto kubwa bwana na tatizo la nguvu za kiume.
Ai toba ya sakari hiyo wewe bwana we. Yaani hata nguvu za kiume una.
Hii hatari. Sasa we kama nguvu za kiume una. Ila mavyuma unanyanyua vitu vya kilo 5 10 unanyanyua.
Nanyanyua, lakini
Kwenye michezo tu hamna kitu.
kwenye michezo hamna kitu, alafu nakibamia.
Ai, toba, ai, sasa. Ah! Wewe. Ai, hatari. Sasa mimi mbona juzi nilipita pale getoni kwako dirishani nimesikia kelele mwanamke anaugulia. Eh? Ilikuwaje? Au ulitembea na mwanamke anadaiwa kodi ya nyumba? Maana ukikutana na mwanamke ambaye anadaiwa kodi we atakupa kila aina ya mguno.
Hamna. Mimi nibarikiwa tu, mimi ni fundi. Yaani nikimpata mwanamke namkunja vizuri kisawa sawa. Kwa hiyo yani ile mikunjo yangu ile ni mistari wenyewe anaiita ile. Kwa hiyo nawakunjaga kama kambale. Kwa hiyo nilimkunja kama kambale.
Ah, yani ulimkunja kunja sana. Basi itakuwa alikuwa anaugulia maumivu ya ulikuwa unamuumiza.
Lakini sina kitu.
Sasa yani wewe umekuwa na bahati wewe. Hebu sema asante bwana, umekuwa na bahati sana.
Asante. Hiyo bahati ni ya nini tena?
Mimi kesho naelekea Matombo. Na nikishatoka Matombo naelekea sehemu moja napaita Nyachilo. Unapojua Nyachilo?
Nyachiro?
Nyachilo. Yaani Nyachilo na usiku, yani nyausiku ndio Nyachilo, nyausiku. Hatari huko. Nikitoka huko naelekea sehemu moja wanapaita Lukwangule.
Sasa huko kote unaenda kufanya nini?
Mimi kule naenda, mizimu imeniita. Mimi si mtu wa asili. Mimi ni mtu wa asili. Unaona vizuri? Sasa mizimu imeniita, natakiwa niende kule. Na kule nikishaenda naenda kukutana na majini, naenda kukutana na mizimu. Unaona vizuri? Usinione hivi, usinichukulie poa kwa sababu tu unanijua mimi tu vipi, mimi sio mtu wa kawaida. Unaona vizuri? Kwa hiyo kule ninapoenda kule kuna kila aina ya mitishamba. Unaona vizuri? Kuna dawa moja inaitwa mnyanzagala. Unajua mnyanzagala? Wewe huwezi kujua bado mdogo. Sasa ile dawa mnyanzagala ukiipata wewe ni ya unga unga hivi. Ukiipata wewe hiyo dawa, yaani ukapaka kwenye
Kichwa.
yaani wewe siku tatu tu. Ukishatumia ndani ya siku tatu, ayaya, yaani utachagua urefu unaotaka wewe. Kama unataka urefu wa training, yaani unachagua kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa. Nilimpa mtu mmoja anaitwa Asumani Juma Njemba. Yule Asumani Juma Njemba nilimpa hiyo dawa. Yeye akafanya kufuru. Akafanya kama mkanda anaizungushia hivi.
Hiyo kiboko hiyo naitaka ndugu yangu, kwa sababu ninavyokuambia jana mama Mikwapa jana alikuja geto mama Mikwapa, nimemnunulia vitu vya thamani ambavyo mwenyewe sijawahi kula, yani mipochopocho kala kala kala. Hii rafiki yangu kwenda kwenye show hadi huruma chali, yani nimenajipepea wakati sijafanya kitu chochote.
Sawa. Sawa, mimi niko tayari kukusaidia. Tena kwa moyo mmoja, kwa moyo wa hisani kabisa.
Nitashukuru sana ndugu yangu, yani mimi nitashukuru sana ukinisaidia, na ukinisaidia mimi nakwambiaje, nitakupa chochote ambacho unachokihitaji, nitakupa
Acha bwana. Wewe unajua usinidanganye wewe. Mimi ninachokwambia ni 100%. Mimi najua wewe ukosi cha kunipa. Tusimalize maneno. Nikisharudi na dawa tutajua kipi cha kufanya.
Sasa ulipomwambia utampatia chochote pindi atakapokupa hiyo dawa, wewe ulimpatia nini?
bwana.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo unataka kuniambia Haji Manara anataka kaifundishe Mtibwa Sugar awe kocha?
Yule si msemaji mkuu, na imani akienda pale Mtibwa lazima pale Mtibwa itapanda kuwa kama Yanga au Simba.
Juu. Ah, ndio, sawa sawa. Hivi Haji Manara ndio yule aliimba nyimbo ya ni bebe, ni bebe, ni bebe, au sio huyo?
Yule hajaimba hiyo. Unajua yule kaimba nyimbo gani? Yule unajua kaimba nyimbo gani? We Zombi.
Haujui.
Haujui. Sasa yule msemaji mkuu, kwa yule pale akiisemea tu Mtibwa, Mtibwa nayo itapanda juu, itakuwa na viwango vya juu kama Yanga au Simba.
Ndio. Sawa. Basi mimi nashukuru bwana ndugu yangu.
Sasa bwana, huu hapa bwana ba mkubwa.
Asante sana.
Sasa ndugu yangu bwana, kama unavyojua bwana, unajua wenyewe wanasema mchuzi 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 unywe wa moto. Mchuzi wa mbwa unywe wa moto.
Mchuzi wa mbwa. Kwa hiyo unataka kuniambia unakula mbwa au?
Mimi mbwa si.
Sio kama yale makabila mengine yale siyataji kwa jina. Si ngatafutwa ngapigwa pisto pa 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 za kichwa. Sitaki za kichwa. Mimi nilikuwa naulizia ile jambo letu vipi, ile dawa umenibebea? Dawa ile.
Ah, yani unaulizia ile dawa, si ndio?
Ndio.
Emfanye hivi. Hausikii chochote?
Yaani kama nazi hivi ni maji ile kocho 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 kocho.
Ah, maji.
Au kengele hivi ya kanisani.
Nge. Nge. Sasa sikiliza Bwana Pengo. Mimi ile dawa nimekuja nayo na nayo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Shapona.
Ipo humu, ipo humu.
Humu Shapona.
Humu ipo. Sasa basi. Kitu ambacho kinatakiwa hapa, tuishi kwenye yale makubaliano ambayo tuliyokubaliana.
Ndio baba yangu.
Elewa vizuri.
Yale.
Fanya hivyo. Mbona vitu vidogo tu hivi? Wewe uliniambia mwenyewe ukinipatia dawa utanipa chochote. Na mimi naomba unipatie hicho chochote sasa ambacho nimekwambia.
Bwana.